Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
La Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe na hasa tukiendelea kusummarize na kuonesha namna ambavyo kijana huyu mtoto wa Bacho alivyoweza kuleta porojo porojo na kuwaporojea watu na kuwaaminisha katika yale ambayo yeye amekuwa akiamini siku zote, na haswa katika mambo ambayo hayana ukweli, na alivyo kawaida yake kazoea kuporojea watu, basi nasi tutakwenda kuonesha zile ambazo porojo zake alizozoea kuzifanya kwa watu na kuiaminisha jamii ya mfano wake yeye wenye kuweza kupokea na kukubali porojo, kwa kuwa wote ni wanaporojo, maana yake watapokea porojo na wataendelea kuishi ndani ya hizo porojo zao. Lengo kubwa ni kutaka jamii izinduke na iweze kutazama mwenendo anaokutana nao kijana huyu mtoto wa Bachu, na utapata kubaini mambo makubwa ambayo yapo ndani, na utajua tu kwamba yote haya huenda yanafanyika kwa sababu ya hasadi au roho mbaya ambayo iko nayo inayoweza kumtesa siku baada ya siku na kutamani yeye awe ndiyo yeye na watu wengine wasiwe katika hali za namna moja ama kitu ambacho hakiwezekani. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan atakwenda kuangalia moja ya kadhia ambayo amekuja nayo akidai kwamba hakuna cha tiba zinazofanyika zaidi ya hapo ni utapeli, kwa mujibu wa maneno yake yeye huyu kijana mtoto wa Bachu. Leo tutakwenda kuangalia hapa na kisha watu wakabaini makubwa. Bila shaka tiba ndiyo mpango mzima. Dr. Saidna Sheikh Ghazali yupo tayari kabisa kwa lengo salama, na kisha baadaye tukazame tukajue yaliyomo ndani hasa katika masala mazima ya tiba. Ingawa kijana kazama huku huku ni pale unapolala na kuamkia huko ni patamu kweli kweli, hivyo usibanduke. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kutaka kuendelea kuonesha hasa kijana huyu mtoto ambacho alivyokuja akaja hata kipande kizima cha masala mazima ya tiba. Huku ndo kwenye bahari ambayo tunasema ile ni Black Sea, maana yake bahari nyeusi ambayo yeye haoni chochote zaidi ya kuporoja. Wenye bahari yao sasa wanajua wapite wapi hakuna mwamba, wapi palipo na mwamba, ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimesikia kijana huyu mtoto wa Bachu wakati anazungumza na Alifaza akaeleza katika swala zima la kwamba hakuna cha tiba kinachofanyika zaidi ya hapo ni utapeli.
Yallah. Sah.
Nami nilitaka twende tukatazame tukamsikilize, na kisha kila mmoja abaini kwamba porojo anazozisema na hii bahari aliyokuja, je, ni bahari yenye kina cha namna gani, hasa tukimtazama yeye kimo chake na muda wingi wa maji anayotaka kwenda kuogelea yatakuwa katika hali ya gani. Sasa mimi nilitamani sana tuweze kuanzia hapa tumsikilize.
Kabla hatujaanza kumsikiliza, acha kwanza ninukuu maneno ya Al-Imamu Shafi'i.
Naam.
Al-Imamu Shafi'i anasema, yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan faazidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiba.
Ya Allah. Ya Allah.
Haya ni maneno yamesemwa na bwana mkubwa Al-Imamu Ash-Shafi'i.
Ash-Shafi'i.
Al-Imamu Shafi'i anasema yukhatibuni safihu bikulli qubhin, ananielezea vibaya sana mtu mpumbavu na aliyo na upumbavu katika akili yake, kwa kila aina ya ubaya ananipakazia mimi. Akasema Imam Shafi'i, fa akrahu an akuna lahu mujiban, mimi naona ni karaha sana pale ambapo nitaposema kwamba ni mjibu kwa kadiri ya maarifa namna jinsi ambavyo nilivyokuwa nayo. Kwa nini nikifanya hivyo? Anasema yazidu safahata fa azidu hilman, basi nikifanya hivyo yeye watu watazidi kumwona ni mpumbavu zaidi, lakini kadhalika na kwangu mimi watu watazidi kuniona ni mwerevu zaidi katika hali za namna hiyo.
Zaidi.
Kwa nini? Akatoa mfano akasema kaudin zadahu lihraqu tiban. Anasema jinsi ambavyo nilivyoamua kumpotezea, basi mimi nimekuwa ni kama unavyouona udi, jinsi unavyozidi kuunguzwa, huyu muunguzaji akahisi ana ukomo wa udi, ndio udi unazidi kupata umaarufu kwa kufanyaje? Kwa kutoa harufu iliyo nzuri.
Kwa kutoa harufu.
Toka amesema maneno yake haya huyu mtoto wa Bachu katika masala ya tiba, yule tapeli yule hivi, amewafanya watu sasa wakaingia katika darsa zetu, wakazitazama zile darsa, na sasa wanasema ah, kumbe huyu mtoto hasadi ndiyo inayomuua katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo itamuua vibaya mno hasadi.
Na hasa itamuua kweli kweli.
Kwa hiyo watu yani baada ya yeye kusema hivyo, kuna watu sasa wakaona huyu kama amesema, hebu tuingie katika darsa zake. Watu wameingia kule katika darsa zangu, wamezitazama kwa wingi kabisa. Baada ya kuzitazama wakaja na majibu, mtoto huyu ni hasadi, kwa sababu darsa zile zimejieleza vizuri kabisa biidhnillah.
Vizuri.
Kwa hiyo alihisi kwamba kusema vile atakuwa ametia doa, lakini kumbe ni kama udi kauzidishia umaarufu kwa kunukia vizuri.
Ana umaarufu tu.
Mashallah, endelea na hasadi zako we mtoto wewe, mambo yanazidi kuwa moto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yani shekhe, ndo yani nilichokiona kwa huyu bwana mdogo mtoto wa Bachu huyu ni kwamba yani anavyojaribu kutafuta makosa hasa katika fani ambazo sifa ni zake, basi anazidi kuwafanya watu wafuatilie ile fani yenyewe.
Sah, naam. Sahihi kabisa.
Sasa na ndio maana naona pia toka jana naziona simu zinaita kweli kweli.
Zimekuwa nyingi sana na mimi ningempenda aendelee huku huku kwenye tiba huku ndo kuzuri zaidi ya kufa mtu.
Kwa sababu kwa kuna ladha, lakini pia mambo yanakuwa ni mazuri. Na mimi ningependa sasa baada ya kuyazungumza haya na utangulizi ule uliosema kwa Imamu Shafi'i kwa maneno makubwa kabisa, sasa tungependa sasa tukaingie kutazama katika yale ambayo yeye kijana huyu amekuja na haswa akijaribu kumweleza Ali Faza ili kila mmoja sasa apate kubaini.
Sahihi. Sah. Naam. Faza.
Midhali wenyewe tupo, tutajibu kama ambavyo inavyotakiwa.
Mimi ningependa amwache Alifaza aendelee na shughuli zake, wala simng'ang'anie kwamba akatoa mishipa ya shingo kumparamia Alifaza. Arudi huku, wenyewe sisi tupo. Arudi huku, atoke huko kwa Alifaza, arudi huku, kwa sababu huyu mtoto jinsi alivyo yupo kama vile nyani vile. Yani anarukaruka, anaparamia paramia, huyu anaparamia yule, anaparamia yule, anaparamia, yani yuko hivyo. Yeye ndo anasema kwamba masufi hawa hawakai katika mada moja. Yeye umemwona kakaa kwenye mada gani hapo?
Hakuna siku hata moja,
Yeye ndo kanuni yake alivyo, anaparamia huyu, anarukia yule, anarukia yule, anarukia. Ndo kanuni yake jinsi ilivyo katika.
ili mradi tu.
Kwa hiyo aachane na Alifaza, Alifaza afanye shughuli zake kwa sababu ana mengi ya kufanya. Ila sisi tunajua lugha ya kwenda na huyu mtoto, tunajua kanuni yake, lakini tunajua yani udogo wa upeo wa maarifa yake. Kwa hiyo tunajua namna tunavyokwenda kwa mustawa wake jinsi ulivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi kwa mujibu wa mustawa wake, sasa hapa sasa tutataka tuende tukaanze kutazama sasa mustawa wake na anachokisema na hasadi yake ilipokaa, ili watu sabaini kwamba wakisikia hii inakuwa ni hasad katika hali ya kawaida kabisa.
Sahih. Hasadi yake ilipokaa. Aywa.
Nadhani tupate nafasi ya kumsikiliza, kisha tuende sasa tukaanze kusummarize katika yale ambayo aliyokuja nayo mtoto huyu wa Bachu.
Sahih. Sah.
Bali unabainishwa utapeli unaofanyika ndani ya tiba. Hii nukta msingi sana. Sisi hatuwezi kumkejeli mtu kwa kazi yake kutafutia riziki, hata kama yeye ni mchokoa makaro, yale makaro mashimo ya choo yakishakujaa yakiziba, Anakwenda kuchokoa yeye. Hatuwezi kumkejeli, hiyo ndio kazi yake ya kupatia riziki, na Allah anafurahia mtu akila kwa jasho lake.
Mmemsikia hapa huyo anasema ya kwamba sisi hatuwezi kumkejeli mtu kwa kazi yake ya tiba anayofanya. Ala, kumbe kwanza hapa anajua kumbe tunachofanya sisi ni nini? Ni tiba.
Ni tiba.
Alafu baadaye atakuja kujizima data ajifanye kwamba kinachofanywa pale ni utapeli. Kwa hiyo kuna tiba na utapeli ni vitu viwili tofauti.
Alafu kuna utapeli tofauti.
Jambo la kwanza, kaanza kuona kama hatuwezi kumkejeli kwa kazi yake ya tiba anayoifanya.
Tiba.
Kwa hiyo kumbe anakiri kabisa kwamba sisi tunafanya kazi ya nini?
Ya tiba.
Alafu baadaye anajizima data, hasadi inamjaa, anataka kuja kuleta maneno yake ya ovyo ovyo yasiyoeleweka,
Yaani anabadilisha neno tiba, analeta lugha nyingine sasa.
anaweka nyingine. Naam. Alafu anatoa mifano ya kejeli zake kama kawaida yake jinsi ilivyo. Kwa maana hata mtu akiwa anachokora chokora mashimo ya choo, hata kama mtu anachokora chokora mashimo ya choo, basi katika hali za namna hatuwezi kumkejeli kwa sababu hiyo ndio nafasi yake ya kutafutia riziki. Unaelewa hii lugha? Manake ni lugha ya kejeli katika hali, yani kama vile
Yaani amekosa kazi nyingine ya kufanyia mfano, anatolea mfano kwenye kazi ambayo kwa hali ya kawaida kijamii haina taswira nzuri.
ya kufanya. Sahihi. Nzuri, sahihi kabisa. Basi mimi nimwambie tu katika hali za namna hiyo, kwa kuwa kakiri mwanzoni ya kwamba sisi tunashughulika na masala ya tiba na yeye hawezi kukejeli watu wanapokuwa katika sala la tiba.
Tiba.
Sasa sikilizeni anavyojikoroga na hasadi inavyomtafuna katika ubongo wake. Sikilizeni jinsi anavyosema hapa.
Ni kazi duni, lakini ndio Allah tabaraka wa taala amejalia mlango wake wa riziki huo. Huwezi kumkejeli mtu kwenye hilo, kwa sababu pia binadamu anatakiwa ujue kwamba kuna kesho. Unamkejeli mtu kwenye riziki yake, na wewe kesho kuna hivi na vile, usifanye hivyo. Lakini ukiona kuna utapeli, Waislamu wanadhulumiwa na kuchukuliwa mali zao na pesa zao kwa dhulma, lazima useme jamani, hili ni ganga, hili jitu tapeli
Sahihi. Hapo anasema ya kwamba lakini, ukisikia lakini ni harfu istidrak, maanake ni harfu ambaye inakuja kuvunja heshima ya kitu. Yani kaanza kuongea kwamba sisi ni watu ambao tunaofanya nini?
Tiba.
Tiba. Na yeye mwenyewe anakiri na kukubali ya kwamba sisi tunafanya nini?
Tiba.
Tiba. Alafu anaingiza harfu istidrak, analeta harfi ambayo inakuja kuvunja heshima ya ile tiba yenyewe.
Heshima ya ile tiba yenyewe.
Ukiona watu wanatapeliwa, ukiona watu wanatapeliwa, basi lazima tuwatahadharishe watu kutokana na utapeli huo katika hali za namna hii.
Watu wanatapeliwa. Utapeli wa
Ndivyo wanavyosema kwamba kaona watu wanafanyaje.
Wanatapeliwa.
Swali la msingi, yeye hapo alipo ana kipimo gani kilichomuonyesha ya kwamba hapa watu wanatapeliwa?
Tapeliwa.
Alishawahi kuja kwetu si tukamfanyia tiba?
Hapana.
Alishawahi kumleta mke wake si tukamfanyia tiba?
Hapana.
Alishawahi kumleta ndugu yake si tukamfanyia tiba?
Hapana.
Alafu kisha akampelekea taarifa nimetapeliwa. Sona mambo ni ajabu.
Ni hatari sana.
Na hata ikitokea mathalan ikitokea anakwenda mtu na kusema maneno ya namna hiyo, tutamhitaji ushahidi. Aje na ushahidi wa kutosha katika hayo anayo yasema katika hali za namna hiyo.
Yasema.
Twende sambamba sana kuonyesheni kitu hapa mbele katika hali za namna hii.
kwenye hichi na hichi, ni kwa ushahidi, kwa data. Hivi nataka nimuulize Ustaz Malemba, hivi wewe katika kusoma kwako kote na malemba yako yote hayo, ushawahi kusikia kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa dua ya ngamia?
Haya, hebu sikiliza sasa akili yake ilivyokuwa imeingia mafuta ya taa. Hii lugha naitumia sana kwa sababu huyu mtoto akili yake ni ndogo zaidi ya udogo katika hali za namna hii.
Yani
Eti anasema nakuuliza Ustazi Malemba. Kwanza anaendelea kutumia lugha zake za kejeli, lakini nakuuliza Ustazi Malemba ya kwamba hivi wewe katika kusoma kwako kote na malemba yako yote umewahi kusikia dua ya ngamia?
Malemba.
Sikiliza haya maneno.
Mtu bwana huyo.
Yaani huyu mtu ni katika vitu ambavyo yani ukitaka kujua udogo wa akili yake ndio unaujua hapo katika hali za namna hiyo.
Na hapa Sheikh, kabla ya kuendelea, napata picha kwamba kuna watu wanabalehe miili kabla ya kubalehe akili.
Naam. Sahihi. Akili katika hali. Yaani al-Imamu Shafi'i sikasema ilmu zina balighi nne. Balighi ya kwanza ambaye ni mtu anaanza katika ilmu, kwa maana anakuwa ibtida, anakuwa katika marhala ile ya chekechea. Anakuwaje? Anasema ni yule ambaye anayedhani ya kwamba Amekuwa na a'lamu annasi. Man yadhunnu annahu a'lamu nnasi, ni yule ambaye akiwa katika hatua hii ya chekechea anadhani ya kwamba yeye ni mjuzi katika watu. Sasa akiwa hapa, fayakthuru inkaruhu, kule kupinga kwake kunakuwa kwingi sana. Wala yakbal illa ma yuwafiqu lahu, na wala hakubali chochote isipokuwa ni kile ambacho kinachoafikiana na udogo wa akili yake. Yeye ndo anachokikubali katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i, anasema marhala ya kwanza, kwa maana hatua ya kwanza au baleghe ya kwanza ya ilmu, ambayo hii baleghe inaitwa ni wakati ule wa chekechea, kwa maana nasari.
Nas.
Huyu akiwa katika ilmu ya nasari huwa anadhani ya kwamba yeye alamu nasi, ni mjuzi katika watu, yani yeye ndo ana ujuzi mkubwa katika watu, huwa anadhani hivyo. Lakini kadhalika fayakthuru inkaruhu, yani inkaruhu, kule kupinga kwake kunakuwa ni kwingi sana anapokuwa yupo katika hatua ya baleghe ya nasari, kwa maana baleghe ya kwanza katika hali za namna hiyo.
Kwingi ya baleghe kwanza.
Wala yakbalu illa ma yuwafiqu lahu, na wala hakubali chochote kwa mtu yoyote au kutoka mahala popote isipokuwa ni kile kinachokubaliwa na udogo wa akili yake, ndicho ambacho atachokikubali katika hali za namna hiyo.
Akili yake.
Sasa huyu bila shaka ni mtu ambaye yupo nasari, baleghe ya nasari inamsumbua, na katika hali ya namna hiyo anadhani anajua sana, lakini katika mazingira hayo kupinga kwake kunakuwa kwingi sana, lakini hakubali chochote ila ni kile ambacho kinachowafikiana na udogo wa akili yake katika hali za namna hiyo.
Kwingi. Akili yake.
Hayo ni maneno ya al-Imamu Ash-Shafi'i.
Ash-Shafi'i.
Anasema mtu akitoka hapo kwenda katika marhala ya pili, kwa maana akaenda katika baleghe ya pili, anaanza sasa darasa la kwanza.
Yep. Maana anaanza darasa la kwanza sasa.
Hapa sasa huyu atakuwa ni mtu ambaye anayehisi kabisa ya kwamba kuna vitu vingi hajui.
Haja.
Unaona? Lakini akishakuwa katika hali ya namna hii, akipanda kwenda katika marhala thalitha, kwa maana akienda sasa sekondari, hapo ndo panazidi kuona kwamba bado kuna vitu vingi zaidi havijui katika hali.
Zaidi sivijui.
Na hapa sasa patamtengenezea kitu kinachoitwa atawadhu. Ndio utamwona sana kuwa mnyenyekevu, kwa kuwa anakuwa anajua kabisa kwamba kuna vingi ambavyo sivijui bado kabisa mimi katika hali za namna hiyo.
Bado sijui.
Lakini huyu alio nasari yeye anahisi kwamba anajua kila kitu.
Kalamu.
Ndivyo alivyo huyu katika hali za namna hii. Na marhala ya nne anasema al-Imamu Shafi'i hawezi kuifikia marhala hiyo ya nne, kwa maana balighi namba nne, isipokuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu
Sasa ukimtazama wewe mtoto unamuona kabisa ni nasari. Kwa kuwa yeye ni nasari, anahisi anajua kila kitu. Kwa mazingira hayo sasa anapinga kila kitu, lakini na kwa hali hiyo hakuna kile ambacho kitachoingia katika akili yake akakubaliana, isipokuwa ni kile ambacho kinachoenda sambamba na udogo wa maarifa yake katika hali za namna hiyo.
kila kitu. Maarifa yake.
Ndio mmoja katika wasemi akasema, arifta shay'a wa ghabat anka ashiya.
Sahihi.
Inawezekana ukawa umejua kitu kimoja alafu vingi vikakupita huvijui katika hali za namna.
Ndio.
Ndio huyu mtoto anajua kidogo sana katika maarifa ya nasari, alafu anahisi ana elimu ya chuo kikuu.
Sasa anajua sasa.
Si matatizo
Ni hatari sana. Na ndio maana pia hata hapa nimeshangaa kwamba tena namuuliza Alifaza, vipi wewe umewahi kusikia wapi kwenye Qur'ani au Sunna kuna dua ya ngamia?
Ya ngamia. Sasa hili ni swali la mtu mwenye kuuliza, mtu mwenye akili sawa sawa. Ajui kama kuna usemi unaosema yuqra'ul kitabu bianwanihi. Siku zote kitabu huwa kinasomwa kwa nini? Kwa title yake.
Kwa mito yake.
Si ndivyo jinsi ilivyo? Kwani tukiita dua hii ya ngamia, yeye kaelewa nini? Kama dua hiyo tunasoma afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia aya za Qur'an ikiwemo afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, na kisha tukaita hii ni dua ya ngamia na hairejeshwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi majibu kwa kila anaye muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ibili kaifa khuliqat. Andhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Anayemuomba kosa liko wapi?
Tatizo liko wapi?
Hakuna.
Sasa ndio maana huyu mtoto mustawa wake wa nasari, alafu anahisi kwamba ana mustawa mkubwa katika hali za namna hii.
Dua
Ni kumhurumia tu huyu, keshajifia yeye pamoja na genge lake katika hali za namna.
kumhurumia lake.
Yaani yeye nasari na genge lake, hata hiyo nasari hawajaingia.
Hawajaanza.
Mtihani mkubwa.
Hatari sana.
Jana ndio kuna jitu linanipigia simu katika majitu ambayo kayapanga.
Linanipigia simu linasema, yani shehe, elimu mnaitoa hata hatujaielewa elimu. Yani lenyewe hiyo kutaja tu neno ilmu limemshinda, alafu eti anaona kwamba wale wenye ilmu hawajui. Neno ilmu kutamka inamshinda, alafu ana uwezo wa kuwaona wale wanaojua hawajui.
Lila mshida. Hapana.
Yani mawahabi hapo ndio unaweza ukashangaa.
Ni kituko sana. Haya, tuendelee kumsikia.
Na dua ya ngamia ni makbul, hairudi kabisa. Ushawahi kusikia wewe dua ya ngamia?
Naam, naam, dua ya ngamia ipo. Sio ya ngamia tu, hata ukitaka kusema dua ya kuku ipo.
Ipo.
Na sio ya kuku tu, hata ukitaka kusema dua ya ng'ombe ipo. Haya, kwa kusema dua ya ngamia ndo kumeharibu nini?
Eti. Yaani
Kwa kusema dua ya ngamia huko ndo kumeharibu nini? Ndo kumefanya iwe utapeli.
alafu sasa shekhe, cha kushangaza zaidi kwamba yeye mwenyewe hapa anasema eti dua ambayo hairudi. Ndio maana Mungu mwenyewe akasema hivyo.
Ndio hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala si anasema ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi niko tayari kuwajibuni enyi waja wangu mnaponiomba.
Astajib lakum. Nita sasa.
Haya, shida ni nini? Huyu nasari huyu ana shida sana, yani elimu yake ya nasari.
Matatizo bwana.
Alafu bahati mbaya na hicho kilaptop chake hicho kinamtesa vibaya mno.
Kinamtesa.
Anakaa hapo ana google google, basi anakuja nataka nikuonyesheni hapa, nikuonyesheni hapa, vitabu vyenyewe havijui. Ana google google, anaweka hizo PDF zenyewe hazielewi. Basi umekuwa mtihani kabisa kwa hili toto hili katika mustawa wake wa nasari huo, katika hali za namna hatari kubwa.
Yani ni hatari sana.
Ikiwa umesikia niletee vitabu, mimi sina shida, niletee vitabu. Ukiniambia hujawahi kusikia dua ya ngamia, takwambia kwamba ndo utapeli wenyewe wanaofanya hawa.
Haya, mimi nakuletea kitabu sasa, dua ya ngamia hii hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat.
Kaifa khuliqat.
Na Qur'ani yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia Qur'ani.
Qur'ani.
Sasa kwa kuwa tunaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Qur'ani, anwani ya dua yetu kwa kuwa ndani yake kuna aya inayomtaja ngamia, anwani ya dua yetu tumeita duaul ibili, kwa maana dua ya ngamia.
Qur'ani. Ngamia. Dua ya ngamia.
Haya, kitabu hiki hapa Qur'ani, kitabu si anataka vitabu, hiki hapa Qur'ani tayari shakuja.
Kosa liko wapi? Aya, aje akataa sasa.
Sasa aje akatae, alafu aje aseme hiyo Qur'ani utapeli, ili awe kafiri moja kwa moja. Aje ikatae sasa Qur'ani.
Yeye kitabu.
Kwa sisi tumeita dua ya ngamia. Sababu ya sisi kuita dua ya ngamia kwa sababu ndani yake kuna aya inayoeleza habari za ngamia, tukaamua kuita duaul ibili.
Ngamia.
Shida iko wapi?
Kama tu ilivyoitwa Sura al-Baqara kwa sababu ndani yake kuna mkasa wa ng'ombe.
Wa ng'ombe, sahihi kabisa.
Sasa kosa liko wapi hapo?
Na ikaitwa suratul fili kwa sababu ndani yake kuna mkasa wa tembo.
Tembo liko wapi?
Sasa anashangaa nini kuita dua ya ngamia?
Nasari shida.
Nasari itamsumbua sana huyu mtoto wa Bachu huyu.
Ni hatari sana.
Huyo unamtetea wewe Yusuf Diwani, huyo tapeli ashawatangazia watu huko kuna dua ya ngamia, njooni, dua hiyo makbula hairejeshwi. Kwa hiyo watu watakwenda na pesa zao na hivi na hivi na vile, dua ya ngamia washatapeliwa, imekwisha.
Unaona sasa alivyokuwa na hasadi huyu.
Hasadi nimempata sasa.
Hasadi imempata kama kawaida yake. Na hawa ndo wale ambao Mwenyezi Mungu alisema tujilinde nao hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi.
Nas. Khannas. Suduri nasi jinnati wan nas.
Ndo hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema ewe Bwana Mtume, ninajilinda kwa Mola wa watu, ambaye huyo Mola wa watu ndiye mfalme wa watu na ndiyo Mungu wa watu.
Wa watu.
Najilinda kutokana na nini? Min sharri alwaswasil khannas, kutokana na shari ya sheitani anaoleta wasiwasi katika mioyo ya watu. Lakini akasema minal jinnati wan nasi, huyo mwenye shari ambao kanuni yake analeta wasiwasi katika mioyo ya watu, minal jinnati wan nasi, kutokana na majini na watu. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika wale wanaoleta wasiwasi katika mioyo ya watu.
Ya watu.
Lakini kisha akasema qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri Nafathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada.
Falaq. Ma khalaq. Idha waqaba. Nafathati fi uqadi idha hasada.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza tujilinde na watu kama hawa, watu wa nasari hawa ambao hasadi zao ni mbaya mno. Yani tayari kwa kuwa yeye hana ilmu hiyo na maarifa hayo hayana, sasa lazima atie dosari katika hali za namna hiyo.
Dosari.
Ndio anakuja kusema kwamba sasa hapa dua ya ngamia, sasa anatapeli watu, anatapeli watu.
Imekwisha.
Nini maana ya utapeli? Ametapeliwa nani? Hatukufanya kweli dua?
Tulifanya.
Kama tulifanya tumemtapeli nani?
Hakuna aliyotapeliwa.
Sasa katika hali za namna hiyo, huyu mtoto huyu ni hasidi idha hasada, na Mwenyezi Mungu anataka watu wajilinde kutokana na huyu mtoto, kwa sababu yeye ni hasidi na mfano wake ni mahasidi wakubwa katika hali za namna hiyo.
Idha hasada. Ujilinde. Alafu shekhe, katika kitu ambacho unachoweza kutazama mtoto alivyo na hasadi ambayo mbaya ilivyomkaa katika nafsi yake ni kwamba anaeleza hapo watu watakwenda na pesa zao. Watakwenda na pesa zao wakatoe, kisha baada kishafanyika basi imekwisha. Sasa anataka afanyiwe bure.
Aiwa. Shangaa. Alafu kitu kingine, kwani hizo pesa zao walikuomba wewe? Au hizo pesa zao wao wenyewe walikuja kukuambia kwamba tumetapeliwa pesa zetu?
Wakizitoa.
Hujamaa vipi? Wenyewe walofanyiwa wamefanyiwa dua, wameridhika.
Meridhika.
Na alhamdulillah, asilimia kubwa katika wao Mwenyezi Mungu ametujibia dua yetu. Ni wachache katika wao ndio ambao hawakufanikiwa, na hiyo ni kawaida, wala sio vitu vya ajabu.
Wala sio.
Hiyo ni kawaida katika watu kadhaa, wapo watakaofanikiwa na wapo ambao hawatofanikiwa.
Na wapo ambao hawatafanikiwa.
Hiyo ni kanuni ya kawaida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hasadi imemuingia, na hasa akisikia kuna pesa ndio kabisa hasadi inamtukuta, anataka ile pesa ziende kwake.
Ziwe zake.
Mungu afanye vitu vya namna hiyo. Wewe mzee utaumia bure kwa hasadi zako wewe.
Alafu sasa hata kwenda kwako, wewe unajua hicho kinataka kifanyike au hujui sasa inakuja vipi. Sasa haiwezekani.
Hatari ndio ile. Naam.
Punguza hasara, hasara zitakuua.
Sasa basi,
Sijui mambo gani, kumkejeli na kumwambia maneno ya ajabu ajabu, haifai. Anachokifanya huyo katika Uislamu kimeharamishwa na hakifai.
Taib, wacha tumwekee maneno ya huyo anaomtetea kwamba si mganga,
Bwana mkubwa Sheikh Ali Faza ameeleza kwa ufasaha kabisa ya kwamba huyu mtoto anachokifanya cha kuleta kejeli kejeli ni katika jambo ambalo katika dini tukufu ya Kiislamu halifai. Ni hakika kabisa halifai kweli, wala sio uongo. Halifai kabisa. Sasa anakuja anasema ngoja tumwekee sasa majambo huyu ili aone sasa hayo mambo yanayofanyika, mambo ya mganga huyu yanayofanyika.
Kama ni mganga mganga.
Hebu tumwekee, hebu tuende sasa tuone mambo hayo.
si tapeli. Ili iwe mimi nikisema huyu mganga huyu tapeli, iwe nimemtukana.
Haya, anakwenda sasa kuweka klipu, alafu anasema kwamba ni tapeli, alafu kisha anasema mimi sasa nataka uje useme si tapeli, ili mimi nikisema ionekane mimi ni muongo.
Muongo.
Haya, kuanzia hapa sasa jamii nzima itaanza kukuona na kukujua kabisa namna ulivyokuwa muongo mkubwa wewe, mwenye mustawa wa nasari, hasidi mkubwa wewe, idha hasada wewe.
Wewe ni muongo kweli.
Njoo uniambie haya anayozungumza huyu ni ya sawa, yamefundishwa kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume swalla sallam, yamefundishwa?
Haya, anataka kujua haya ambayo yanayosemwa hapa katika, tutakuja kuyasikia. Je, yamefundishwa katika Qur'ani au yamefundishwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad?
Qur'ani au katika sunna sallallahu alayhi wasallam.
Anataka kujua hilo katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo sasa hapa anataka kusoma sasa.
Hapa yani kilichopo sasa ile nasari anataka sasa apelekwe shule katika suala hili.
Anataka sasa shule sasa.
Sisi hatuna tabu, tampeleka shule vizuri kabisa, alifu kwa ujiti, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Haya, twende
Kama ni ya sawa, wewe nipe ushahidi tu, umeniletee vitabu. Kama si ya sawa, kosa langu liko wapi mimi nikiwabainishia watu kwamba huwa wanaofanya huu ni uganga mtupu, hapa hamna lolote? Hichi
sasa. Cha ajabu, yeye anataka kuletewa nini?
Vitabu.
Vitabu. Yeye mwenyewe hajaleta vitabu vinavyopinga hilo, kwa maana haya yanayofanyika hapa sio, huu ni uganga na utapeli.
Huu ni uganga. Uganga na ni utapeli.
Kwa moja mbili tatu, kitabu fulani kinasema hivi, kitabu fulani hajaleta hicho kitabu. Kwa sababu siku zote majambo jinsi yalivyo, huwa yule anayepinga ndio inatakiwa afanye, alete ushahidi, si ndivyo jinsi ilivyo?
Alete ushahidi wa kupinga anachokipingia.
Siku zote Wewe ambaye unayepinga ndio inatakiwa ulete ushahidi wa kupinga kwako, ili kadhalika yule muthbit sasa aje athibitishe katika kile ambacho wewe umekipinga katika hali za namna hiyo. Hata kanuni ndogo kabisa hiyo miongoni mwa kanuni za kiusulia hazijui katika hali za namna hii kweli.
Haelewi.
Haya, twende sambamba hapo.
Hichi anachokifanya hapa utapeli tu, hakuna lolote. Tusi liko wapi
Haya, anauliza anasema, nachokifanya hapa ni utapeli, tusi liko wapi?
Liko wapi?
Hana kitabu kilichosema haya yanayofanyika hapa ni utapeli, hana aya, hana hadithi, isipokuwa ni fikra zinazotokana na udogo wa akili yake na hasadi iliyomtawala katika nafsi yake, kama alivyosema al-Imamu Shafi'i.
Ni utapeli. Wala hana hadithi. Hasa.
Kwa sababu tuliona, tungefikiri pale angeleta vitabu au hizo PDF zake, angezileta hapo. Hana alichokileta, bali analeta porojo kama yeye ndio Mungu mwenyewe anayehalalisha na yeye ndio Mungu mwenyewe anayeharamisha, au yeye ndio mtume anashushiwa wahai wa kuhalalisha, au yeye ndio mtume anashushiwa wahai wa kuharamisha.
Anaharamisha. Haramishi.
Angeleta kwanza yeye hivyo vitabu, kwa sababu siku zote kanuni inasema anayepinga ndio inatakiwa alete pingamizi lake mwanzo, alafu aje muthbitu aje athibitishe katika hali za namna hiyo.
Ushahidi kwanza. Sahihi. Sasa hata ile pia kashindwa kuliona ni hatari sana.
Naam. Sasa huyu ataliona wapi? Ana maarifa sasa huyu, maarifa ya Google.
Yuko nasari. Ni hatari sana. Haya.
ikiwa kila kitu kina ushahidi? Sasa huyo unamtetea huyo, msikilize sasa.
Faman arada an yakuna mahbuban, basi yoyote yule ambaye anataka awe ni mtu anapendwa, anasikilizwa, anajaliwa, lakini kadhalika atakuwa ni mtu mwenye hadhi mbele ya watu.
Mtu anayetaka kupendwa, kujaliwa, kuwa na hadhi mbele ya watu, maneno gani haya?
Haya, yanasema mtu anayetaka kupendwa, kuwa na hadhi, kujaliwa mbele za watu, alafu anauliza maneno gani haya?
Kujaliwa. Gani?
Yaani si Kiswahili kimenyooka kabisa hicho.
Kimenyoka tu.
Yaani hata hicho tuanze kukufundisha. Jamani, hebu sikilizeni vizuri. Maneno yamesema kwa uzuri kabisa, anayetaka kuwa na hadhi, apendwe, awe na ajaliwe na watu.
Ajaliwe.
Yeye anasema maneno gani haya? Sasa huyu Nasari huyu atasumbua sana akili za watu huyu.
Atasumbua tu bure tu. Yaani huyu.
Maneno gani sasa hapo hujaelewa nini yani?
Yaani kitu gani ambacho wewe haujakielewa kama amenyooka, hayahitaji chochote cha kusema.
Ilika vizuri kabisa.
Haya, tuendelee.
Haya, twende.
Sikiza hicho kinachofuatia mbele, lakini kabla hajafika huko, maneno gani haya? Si maneno ya matapeli hawa.
Haya, sikiliza sasa akili yake. Maneno gani haya?
Hasad.
Si maneno ya matapeli haya. Hasadi sasa inamuingia. Hasadi inamuingia kwa kuwa maarifa haya hana, sasa inabidi tu atie dosari kama alivyo kawaida yake katika hali za namna hiyo.
Inamuingia. Dosari.
Ehe, alafu anasema si maneno ya matapeli haya, maneno ya matapeli haya. Tuletee kitabu cha tapeli anayosema maneno hayo.
Maneno haya ili awe mkweli.
Leta hicho kitabu. Ili uwe mkweli, tuletee kitabu cha tapeli anayesema maneno hayo. Kuna dua nyingi sana kazieleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ili tutakuja kuliweka katika kipindi cha tatu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu namna wakisoma dua Mwenyezi Mungu atawapa mali, Mwenyezi Mungu atawapa utajiri. Sasa kwa akili ya huyu anaweza akasema haya maneno si kweli, mbona Mtume mwenyewe hatukumuona bilionea? Kwa nini atuambie sisi kwamba tukifanya hii tutapata na mali, lakini kwa nini yeye Bwana Mtume Muhammad hakuwa tajiri?
Mali. Hakuwa
Si akili za mtoto wa Nasari hizo.
nasari hiyo.
Haya, twende sama na hasadi mbaya imemtawala huyu mtoto.
Kuandikia kwenye bango hivi, tunaleta mvuto, tunasafisha nyota, tunafanya hivi, piga namba ya simu hiyo hapo,
Haya, sasa hiyo ndio utapeli.
Yeye ndio tapeli sasa.
Huyu jamaa vipi?
Anahitaji elewi.
Tunaleta mvuto, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hayo ambayo wewe umeyasema, haya ndio utapeli sasa huo.
Yaani ujue hata ni utapeli haelewi utapeli ni nini. Kwa mpaka sasa huyu mtoto huyu ana shida sana. Sijui yeye lugha, sio kitu kama kitu gani ni ujue. Yaani Kiswahili hakielewi.
Shida ya huyu mtoto ana laana ya baba yake.
Nasari ni tatizo.
Shida ya huyu mtoto ana laana ya watu. Watu wote wanaomsema sema vibaya huyu mtoto.
Walimu wake pia
Wanamsema kwa lugha mbaya, walimu wake, watu upande wake, watu wao wanafikiri atabaki salama.
hawezi kubaki salama.
Lazima tu akili yake itakuwa na shida.
Yaani hicho anachokisema hicho kina natija sana katika yale ambayo anaendelea nayo huyu.
Hawezi kuwa salama huyu mtu huyu. Twende.
na mengineyo katika mambo kama hayo. Maneno ya kitapeli haya. Sasa sema huyu kama unataka kuwa na mvuto, kuwa na bahati, kupendwa na watu, tufanyeje?
Basi huyu akipata pete ambayo bila shaka itakuwa ina kito cha yakuti nyekundu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sayakunu mahbuban inda nnas.
Nasikia maneno haya,
Maneno sahihi kabisa. Yoyote yule ambaye anayetaka kuwa na mvuto apendezwe, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye anayekubalika katika watu, avae pete, lakini pete hiyo iwe na yakuti ya rangi nyekundu, hamna tatizo.
Kuti nyekundu.
Ni maneno sahihi kabisa, hayana mushkil, hauna aya wala hauna hadithi inayosema mtu akivaa pete akawa kipenzi cha watu, basi hilo ni katika jambo limekatazwa kisheria.
Utapeli.
Hicho kitu hakuna, hakuna kabisa, au ni utapeli.
Au ni utapeli?
Hakuna aya inayosema hivyo na wala hakuna hadithi ambayo inasema. Hebu msikize maneno yake nini, mkange vizuri hapo.
sikia maneno kwamba tafuta pete yenye kito cha yakuti nyekundu na hivi na hivi, utakuwa wewe una mvuto mbele za watu. Hii anakwambia hivi maksudi, ili siku ukivaa pete wewe akwambie ah, hiyo sio,
Naam. Sasa ukivaa pete ikawa sio, nakwambiaje ndio?
Sio tu.
Hili jamaa vipi hili?
Yaani
Ukivaa pete ikawa sio, ni sio tu, na ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
sio. Unaambiwa sio. Sasa utaambiwa uambiwe ndio.
Sasa iwe sio alafu uambiwe ndio, hili jamaa vipi?
Haiwezekani mzee.
Yaani lenyewe linataka iwe sio alafu mwambie, yani useme uongo kama alivyozoea yeye kuwa muongo katika hali.
Afu mwambie ndio. Kama alivyozoea
Ikiwa sio, unaambiwa tu hiyo sio, utaambiwa hiyo ndio katika hali za namna hiyo.
utaambiwa sio, na ikiwa ndio utaambiwa ndio. Swala kawaida tu.
Mambo ya kawaida tu hayo.
hiyo sio hiyo, lakini mimi nayo pete ambayo inatakiwa.
Sasa ni sahihi kama mimi ninayo, nakwambia ninayo, na kama sina nakwambia sina, tafuta mahala nenda kaitafute, lakini ninayo.
Nakwambia nayo. Na kama sina, mimi sina.
Nakwambia ninayo tu.
Nayo.
Sasa shida ni nini hapo? We hasadi zitakuua wewe.
Asa nasema unayo. Ai, utakuja utapeli sasa.
Shangaa yeye mwenyewe kaishasema nayo.
Nayo.
Nakuwaje tapeli sasa wakati ninayo?
Wakati sifa tapeli ni kufanya kile ambacho wewe huna na haukiwezi kufanya.
Sahihi, lakini ninayo na mtu anakuja nampa kweli.
Na mtu unampa kweli. Sasa kwenye tapeli.
Shida ni nini? Shida ni nini? Wewe hasadi zitakuua wewe mzee.
Kwa hiyo lete 300,000, lete 200,000, lete 500,000 nikuuzie.
Wala hilo halina shida, ni biashara ndio.
Si biashara.
200,000, 300,000, 500,000, milioni, haina shida.
Tena hizo ndogo.
Namwambia kabisa mtu, na mimi nitoe wito tu kwa sasa kwa nyote ambao mnafuatilia hii clip, yoyote ambaye anayetaka pete tena ilokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zipo nyingi, wasiliana nasi hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utapata pete nzuri zaidi, na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo yatakwenda sawa, kwa sababu matirio yote aliyoyaweka Allah katika maadini hayo kayaweka kwa maksudi maalum kwa ajili ya wanadamu.
Zi.
Sasa wewe pandikizwa ujinga na hasadi hizi za huyu mtoto eti ya kwamba pete haiwezi kufanya chochote. Yaani matirio aliyoweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake yasiwe na uwezo wa kufanya chochote, kwa maneno anayosema huyu mwenye elimu ya nasari ya kugugogugo katika hali za namna hiyo.
Hayana kazi. Haiwezekani.
Na hasadi imemtawala katika mazingira kama haya.
Haiwezekani.
Hasidi mkubwa we. Twende.
Hiyo yako haifanyi kazi, mimi hii hapa yangu inafanya kazi, atakuuzia.
Sahihi. Nauza tena sana sana, na kwa kila siku, labda kama ulikuwa hujui, naziuza kuanzia 15 mpaka 30 kwa kila siku.
Nauza.
Sasa hasadi kuingie vizuri na kadhalika vile vile ikuue kabisa hiyo hasadi, pasue kabisa moyo wako.
Sasa msikia hapa mbele ndo utakapofurahi hapa.
Hasidi idha hasad. Naam.
Sio hapo tu, sikiza maneno yalivyofungamana na mambo ya elimu za kigangaganga. Pete kwanza, pete katika Uislamu haina kabisa mambo ya mvuto hakuna mafungamano ya mvuto na mambo ya mapete.
Haujui kitu wewe. Wewe hujui kitu. Kwa kuwa hujui kitu useme hakuna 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 hakuna, wewe ndio hujui.
Kwa wewe kaa kimya. Na ukionyeshwa.
Ukionyeshwa atakuja kudhalilika wewe. Nasari mkubwa wewe. Sasa sikiliza maneno. Kabla hatujaenda katika kumfafanulia sasa inakuwaje katika mazingira gani biidhnillah. Hebu kwanza play kwanza hapo mbele, kuna raha kidogo hapo.
Pete bwana ni mambo ya watu kuleta leta itikadi mbovu mbovu tu, haijafundishwa kwenye Qur'an wala kwenye Sunna.
Na wala haijakatazwa kwenye Qur'ani. Yeye anasema haijafundishwa katika Qur'an wala kwenye Sunna, na wala haijakatazwa katika Qur'ani na wala haijakatazwa katika Sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Wala Qur'an. Wala haikatazwa katika Sunna sallallahu alayhi wasallam.
Sasa huyu ndo kawa nani sasa yeye wa kuhalalisha na kuharamisha? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika Suratun Nahl aya 116. Allah sisi tunashika vitabu, hatutumii magugo sisi, ma PDF.
Ma PDF
Sisi tunatumia vitabu kwa sababu katika hayo ma PDF kuna uozo wa kila namna.
mwingi mwingi tu.
Nimeona ile clip yake katoa kitabu pale, anamzungumzia Muhammad Mafuta. Angalia alivyokuja kupigwa. Magugo hayo ana download vitu vingine katika vitabu halisi kuna mambo mengine. Alafu anataka kujifanya kwamba anajua vitabu. Anajua kitabu gani huyu muhuni huyu?
Yani anameza matagopori ya PDF hayo, alafu vitabu halisi, chapa halisi vinasema vitu vingine.
Hatari sana.
Hatari sana.
Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratun Nahli aya ya 116. Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun.
Yeah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, na wala msije mkasema yale ambayo yanayotoka au yanayosifiwa na vinywa vyenu kwa uongo. Tena uongo wenyewe Mwenyezi Mungu anaubainisha, anasema hadha halalun wa hadha haramun. Kwa vinywa vyenu vyenye uongo mwingi kabisa mnawaongopea watu na kuambia hili ni halali, hili ni haramu. Mwenye haki ya kuwa hili ni halali na hili ni haramu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ikiwa hayo ambayo anayasema hayapo kwenye aya wala hayapo katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, wewe umekuwa nani wa kujipa cheo cha kuhalalisha na kuharamisha katika hali za namna hiyo?
Kwenye hadithi sallallahu alayhi wasallam. Kuharamisha.
Hasidi mkubwa we. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anasema wanafanya hivyo hawa watu wenye ndimi za uongo kwa sababu gani? Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili mpate kumzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, na Allah anasema hakika ya wale ambao wanamzushia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuflihun, au hawatafaulu, kwa sababu watakuwa ni watu wenye hasadi katika mioyo yao. Lakini kadhalika ni watu ambao hawapendi kuyaona mazuri ya watu, lazima watie dosari. Hana aya, hana hadithi ya kuhalalisha wala kuharamisha. Anaposema hakuna aya wala hadithi ya kuhalalisha au kuharamisha, ye katoa wapi hadhi hiyo ya kuhalalisha au kuharamisha? Kawa mtume mwenyewe huyu hasidi mkubwa huyu, idha hasadat, hasadi zitamuua huyu cha watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hapana. Hasadi zitakumaliza.
Kwa nini? Unajua
Sikiza sababu sasa, kwamba mtu akivaa hiyo pete yenye yakuti nyekundu atakuwa kipenzi cha watu huyo. Baba tuleteni basi hizo yakuti, sisi tunataka kupendwa huku watu chungu mzima wanalia.
kumbe na wewe unataka. Anasema nasi tuletee, nasi tunataka. Kumbe anataka naye.
Nataka njoo ofisini kwetu.
Njoo ofisini hapa Mbagala Kizuiani, Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini.
Barabara jeshini.
Utazipata za kila namna ziko hapa. Hasidi we.
Kumbe na yeye anataka tena na wenzie wenye shida za ndoa.
Anataka. Sahihi kabisa. Nyinyi wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Watu chungu mzima wanalia na mapenzi. Ingekuwa shakwisha ya mambo.
Haya, kama watu chungu mzima wanalia na mapenzi, ndio waelekeze waje sasa. Alafu kisha baada ya kuzipata waje wakwambie bana, hazifanyi kazi. Si ndio inavyotakiwa?
Lakini pia na hata hivyo shekhe, wakishazipata lazima wafuate taratibu zinavyotakiwa, lakini pia na hata pamoja na wote hao pia bado kuna watu kwa namna hiyo hiyo pia bado anatakiwa Mwenyezi Mungu pia ajalie katika wale kama ilivyo ada, hawezi kufanikiwa wote, swala hilo haliwezekani.
Eti. Sahihi. Sahihi kabisa, ndio mambo jinsi yalivyo.
Lazima pia lifahamike hilo.
Huo si ndio ukweli wa mambo jinsi. Nuallilu bidawa idha maradna fahal yashfi min almauti addawa wa nakhtaru tabiba fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa alfana. Si maneno ya bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti, si ndio anasema hivyo?
Yalla.
Nuallilu bidawai idha maradna, Tunapenda sana kutumia asbabi za madawa pale ambapo tunapoumwa. Fahal yashfi min almauti addawa, lakini je, hivi kuna dawa yoyote ambayo inaweza ikawa ni sababu ya kuondoa umauti? Majibu hakuna. Wanakhtaru tabiba, na tunamchagua mganga aliyo bora, aliyo specialist katika maradhi yaliyomsibu mwanadamu. Lakini fahal tabib, hivi daktari au mganga aliyo bora, yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada, ana uwezo wa kuchelewesha ile hukumu aliyohukumu Mwenyezi Mungu kwamba mtu fulani afe?
Hapana.
Ana uwezo wa kuzuia kifo?
Hapana.
Sasa akasema wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa alfana, hazikuwa pumzi zetu kwa namna alivyoziweka Allah ila zinakwenda kwa mahisabu maalum, lakini kadhalika na kuondoka duniani ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hivyo hivyo jinsi ilivyo, wapo watakaofanikiwa na wapo wasiofanikiwa, ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuto kufanikiwa kwa mtu haina maana mfanyaji hajui au katapeli.
Sio kweli.
Kwa sababu hilo sio jukumu lake. Jukumu lake ni kufanya kilicho sahihi, alafu amwachie Mwenyezi Mungu atie shani na kadari yake.
Yake.
Ndivyo jinsi ilivyo katika hali za namna hiyo. Si ndio maana ya kwamba mwanadamu yani si ndio maana alkamalu lillah, ukamilifu ni wa moja kwa moja ni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Lakini kadhalika vile vile ukamilifu usiye wa moja kwa moja ni kwa nani?
kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu. Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo. Sasa kuna maajabu gani? Yeye mwenyewe anataka pete hapo alipo, anaona haya tu, anataka apendwe na yeye katika hali.
Anataka kupendwa.
Maanake pale mtaani kwake watu wanavyomchukia huyu kwa sababu ya matendo yake machafu machafu na tabia zake mbovu mbovu na tabia zake za ajabu ajabu, watu wanamchukia. Mimi amenipigia simu mtu mmoja anaishi mtaani kwake pale, anasema yani mimi mtoto wangu hata kusogeleana na huyu mtoto wa Bachu sitaki kabisa, kwa sababu huyu mtoto huyu ni mtu wa hovyo sana, anaishi mtaa wake pale pale.
Ovyo.
Sasa ni mtu huyu eh?
Haiwezekani. Huyu bwana hasadi zake zitammaliza, zitakuua. Achana haya mambo, kwa sababu katika masala kama haya yanahitaji watu wakae katika jamii katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini wewe hasadi zako zitakumaliza kweli kweli. Haya, tukuendelee kusikia.
Lakini hizi ni ishara za kutapeli tapeli watu tu. Sikiza sasa sababu anahitaji. Hii sababu ndio, yani ndio fatality. Ndio kaua. Kaua.
Akhi Sheikh Ahmad, kwa nini yakuti huyu mtu anakuwa kipenzi mbele za watu? Hapa tutataka kuja kueleza katika darsa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna maadini gani yanayotengeneza mvuto baina yake yeye na watu, na je inakuwa katika utaratibu gani? Ni mtu yoyote? La
Nasikia utapeli.
Sahihi kabisa. Hebu msikie namna anavyosema sasa.
Hapa anatengeneza mazingira. Anatengeneza mazingira kwamba wewe usijiamulie tu kuivaa hiyo pete mpaka mimi au mtaalamu kama mimi.
Sasa unaona sasa huyu mtoto anasaidia tu upelelezi. Hii ndio kawaida jinsi ilivyo, kwa maana mtu asijivalie valie, ni kweli, na ndio utaratibu namna jinsi ulivyo.
Ulivyo.
Kwani hata wewe unapokwenda hospitalini kwenda kutibiwa, unafika pale unajiamulia tu, nipe dawa fulani.
Nipe dawa fulani. Haiwezekani.
Haiko hivyo. Ukishafika pale wewe utakwenda kwa daktari. Daktari atachokifanya atakupima. Baada ya kukupima yeye sasa ndio ataamua kutokana na maradhi kwa kiwango chake namna yalivyo, lakini kadhalika na kutokana na hali halisi ya maradhi yako namna yalivyo, ndivyo ataamua huyu dawa inayomfaa ni metakeflini. Lakini kadhalika atakuja mwingine, daktari atampima. Baada ya kumpima atabaini tatizo lake, ataona huyu dawa inayomfaa ni mseto.
Mseto.
Katika hali za namna hiyo, maradhi yale yale, lakini dawa tofauti.
Dawa mbili tofauti.
Unaona kazi hiyo? Sasa hili linashangaa nini litoto la nasari?
Lakini pia shekhe, hata katika hali tu ya kawaida leo iwezi kuvaa nguo ambayo ukitazama kwa vipimo vyako wewe na nguo unataka kuvaa haviendani, utakuwa ni mwehu.
Aywa. Naam.
Na ndio maana lazima uende kwa vipimo vinavyoenda sambamba na wewe ulivyo.
Naam. Na sahihi kabisa.
Maana yake hapo kifanyika ni hesabu zako zinaenda sambamba na hesabu ya ile nguo, vikubaliane, ndio mtu avae hiyo nguo.
Sahihi. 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 Ndio maana yake sahihi Kabisa.
Tofauti na hivyo anaitwa mwehu.
Ndio maana nasema huyu mtoto akili yake ndogo, na hasadi zitamuua.
Ndogo. Nasari itamtesa.
Yaani hichi kinachotokea hapa usifikiri eti ni maarifa au ni ujuzi, hasadi tu.
Hasani.
Na hasa akisikia kuna kitu kinachoitwa hela,
Anataka
anatamani ziende kwake. Hasidi mkubwa huyu.
mtoto ana hatari sana. Haya.
Jamani, anayetaka pete na aje, zipo za maana kabisa inshallah biidhnillah.
Zipo.
Kwa mujibu wa jina lako vaa pete hii. Mafundisho haya yamepatikana wapi? Ni wizi huu jamaa.
Haya, kwa mujibu wa jina lako vaa pete hii. Alafu anataka kuuliza mafundisho haya yamepatikana wapi?
Umepata wapi? Huu ni wizi.
Huu ni wizi. Anatoa na hukumu kabisa hapo katika hali za namna hiyo. Huu ni wizi. Sasa yeye aje atutolee aya au hadithi ambayo nasema jamani, atakayevaa pete kwa jina lake huo ni wizi na huo ni utapeli.
Mafundisho haya. Utapeli.
Aje atoe aya ya namna hiyo au hadithi ya namna hiyo katika hali za namna hii, ili awe mkweli katika mazingira haya.
Ili yawe mkweli.
Yaani hili toto hili mimi nakwambia, yani hasadi zitakuua wewe.
Toto la
Ehe.
jamani, sio hilo tu, yaani kwa ufupi masuala ya tiba njooni, zinapatikana, hakuna wala hakuna mashaka katika hilo.
Kwa wingi kabisa kabisa. Naam. Na
Yaani anatengeneza concentration ya mtu aende kwake akamuulize, mimi jina langu ni Khamis, nivae pete gani? Vaa pete hii. Ashatapeliwa mtu hapo, ashaambiwa lete pesa.
sasa angalia ajabu ya huyu mtu. Yeye anasema kwamba mtu anakwenda, jina lako ni nani? Ni Hamisi.
Hamisi.
Alafu anaambiwa vaa pete hii. Maana yake akishaambiwa vaa pete hii ndio kutapeliwa kwenyewe.
Utapeli kwenyewe.
Mnamuelewa sasa huyu mtu?
Hata mtu
Akishasema jina lake ni Hamisi, pete ipo na akaambiwa vaa hii, katapeliwa vipi sasa?
Katapeliwa vipi?
Jamaa vipi hili?
No.
Yaani inaonyesha kwamba neno utapeli hajui maana yake ni nini.
Hajui hata maana yake ni nini.
Maana ya utapeli ni sawa na mimi nije mathalan na simu hii. Sawa? Alafu mimi nakwambia bana hii ni iPhone. Wakati najua kabisa hii sio iPhone, nakwambia ni iPhone.
iPhone.
Alafu hii iPhone yenyewe nakwambia ni nzima, haina tatizo, iko safi kabisa. Wakati huo mimi najua kabisa kwamba hata kuwaka kwenyewe simu yenyewe haiwaki.
Haiwa.
Halafu nakuuzia. Baada ya kukuuzia sasa nakuzimia na simu, hata ukinitafuta unipate. Hii sasa inaitwa ni nini?
Utapeli.
Utapeli. Lakini kaja mtu kataka pete, kapewa kweli pete, kalipa fedha, katapeliwa vipi hapo?
Kali. Hii ni hatari sana.
Wauzia nao, kwa maana wafanyabiashara wana khiari baina yao katika muda ambao bado hawaja achana.
Achana.
Si maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa anashangaa nini? Sisi tunafanya biashara, tunakutana na watu, tunakubaliana, tunaongea, tunakubaliana.
Ali.
Haya, kuna utapeli hapo?
Hakuna.
Vipi huyu?
Yani
Sheria hajui, Qur'ani haijui, maneno ya Mtume hayajui. Sasa huyu atakuwa ni mtu wa namna gani katika mazingira kama haya?
Ni mtu wa ajabu ajabu.
Alafu ndio shekhe wa mawahabi, si Abu Jahali wa mawahabi huyu.
Abu Jahal wa mawahabi huyu.
Ndio haya mambo yanazungumzwa hapa, utapeli huu.
Na je, inakuwa katika utaratibu gani? Ni mtu yoyote? La, wapo baadhi ya watu kutokana na mfumo wa majina yao.
Majina.
Yani hizi yakuti ndizo ambazo zitakazokuwa katika mustawa uliokuwa mzuri, kwa sababu kuna yakuti nyekundu, kuna yakuti ya njano, kuna yakuti ya rangi ya papo ile, lakini kadhalika zipo zimegawanya katika makundi tofauti tofauti. Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako,
Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako,
makundi tofauti tofauti. Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako ni ya namna gani? Hapo ndio penye maarifa.
kwa mujibu wa mustawa wa jina lako. Haya, Ustadh Malemba, njoo tuonyeshe kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye jina fulani anatakiwa avae pete fulani ili awe na mvuto na bahati na nini na nini na nini, ili mimi iwe nikisema huyu ni muongo, anatapeli watu hapa, anatengeneza mambo ya kitapeli, iwe nimemtukana. Wewe lete ushahidi.
Unaona sasa huyu alivyokuwa akili yake ndogo. Anasema Ustazi Malemba, naomba sasa uje hapa, alafu uje uniambie Je, ni aya gani katika Qur'ani au ni hadithi gani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inayosema mtu fulani avae pete kutokana na jina lake kwa ajili ya kuleta mvuto na nini na nini na nini, ili mimi ninayoyasema nisionekane ya kwamba nionekane kama mimi ni muongo.
Kejeli anaendeleza. Sallallahu alayhi wasallam. Ni muongo.
Mimi nilidhani wakati anasema hivyo ataleta yeye aya inayosema mtu akivaa pete kutokana na jina lake, basi hiyo kwa maana, kwa lengo la kutengeneza mvuto na hivi na hivi na hivi, basi huo utakuwa ni utapeli.
Jina lake. Utapeli. Utapeli.
Yeye aya hana, alafu anamtaka Sheikh Ali Fadha aje alete aya. Unaona ni akili sawa sawa hiyo? Wewe si ndio unaipinga?
Nasa.
Wewe ndio ulitakiwa ulete aya inayosema ya kwamba haya yanayosemwa hapa kwa mujibu wa aya hii, haya mambo hayapo na ni utapeli kwa mujibu wa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi.
Utapeli.
Ndio ilitakiwa yeye alete. Eti anawafanya watu wajinga, anawazungushia paka alafu anawatupia usoni.
Yaani hasadi yake mwenyewe anaizungusha alafu anairusha tena, wakati haya anatakiwa aje aseme yeye kwa kuthibitisha kwamba bana, kwa jambo hili ambalo mlisikia hapa, kwa aya hii au kwa hadithi hii inasema kwa usemaji huu, huu ni utapeli, huu ni uganga uganga.
Sahihi. Yeye mwenyewe. Sah. Hii naam. Sahihi.
Yote hayo hana, maneno yake na hasadi zake ndio zinamfanya anasema hayana yasema saizi.
Sahihi.
Ni hatari sana.
Sahihi. Hatari sana, na hasadi itamua yeye pamoja na genge lake katika hali za namna hiyo.
Wewe lete ushahidi. Kama huna ushahidi, maneno yangu yatabakia pale pale.
Sikiliza sasa alivyokuwa chizi huyu. Eti kama huna ushahidi wakati yeye hana ushahidi alioleta.
Ana ushahidi
Sisi tulitarajia unaleta, wewe unasema unaleta kwa fakti. Angeleta aya inayosema kwamba yoyote atakayevaa pete kwa jina lake, basi atakayevaa pete kwa jina lake kwa lengo la kutengeneza mvuto na mfano wa hayo, basi huyo atakuwa ametapeli.
Kwa jina lake.
Angeleta hiyo aya ya namna hiyo au hadithi ya Bwana Mtume inayosema namna hiyo.
Namna hiyo.
Hana aya, hana hadithi, yeye mwenyewe ndo kawa mtume wa kutoa hukumu hiyo.
Hana hadithi. Huku
Tunaona kama huyu ni mtu wa hovyo kabisa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, baada ya hii klipu yake ametoa fursa ya watu kurejea kule katika darsa zetu, na watu wakazipitia zile darsa, alafu wakarudi wakasema alhamdulillah, Sheikh bana, mimi nimepitia darsa na nimezielewa vizuri, kumbe huyu mtoto anatuletea porojo.
Darasa zetu.
Mara nyingi tu watu, yani kila anapofanya hivi sisi huwa tuna sana sana katika hali za namna hii,
Watu tunaamka yani. Yani kwa watu wenyewe wanasema simu zinaita kweli kweli.
sana sana katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Huu ni utapeli, hakuna mambo haya katika dini.
Anasema kwamba huu ni utapeli, hakuna mambo haya katika dini, hakuna mambo haya katika dini. Sasa hakuna mambo haya katika dini kwa aya gani, na hakuna mambo hayo katika dini kwa hadithi gani?
Kwa hadithi gani?
Sasa alivyokuwa na hasidi huyu, hasadi zitamuua huyu.
Mtoto bwana huyu hasadi zitakumaliza. Na hiyo tena, yani yote unajua kwa sababu gani? Anaona kwamba utapata. Sasa kwa kuwa utapata wewe haiendi kwake, hasadi inamuingia, ndio anakuja kuporoja poroja, kuletea watu uongo.
Na hata hivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, umeona leo sisi tumeweka mijaladi hapa.
Yao. Vijeli.
Hii mijaladi sisi hatujaiweka bure kama yeye anavyoweka pale, alafu hatujaona hata siku moja kachukua kitabu anakisoma pale. Zaidi ya magugo yake hayo anakaa tu hapa, mavitabu kaweka hapa kama boshen, ishara ya kwamba vile vitabu alivyoweka pale havijui.
Boshe hawezi kuvisoma.
Sasa kazi yake ni hapa kwenye gugo yake. Hivi vitabu alivyoweka pale vina kazi gani? Sasa hivi vitabu sisi tumeviweka hapa, tunataka tuje tukuonyeshe kazi. Kama wanaume hivi vitabu vyote viko humu katika hali kwa bora biidhnillah subhanahu.
Wapo kazini.
Na hivi vyote tumeviweka hapa ni vitabu vya tiba hivi.
Ni tiba tu.
Tiba tupu hizi. Huyu hapa ukimsoma huyu ni bwana mkubwa Jasim Muhammad Jandal.
Hizi.
Mwamba huyu atibu sha'bi.
Mwamba huyu.
Mwamba huyu kuna mausuatul ilaji rabbani. Huyu ni Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah.
Taimia huyo.
Aya, tuna Muhsin Aqil hapa. Tuna Doktor at-tisuna ashaba shafiyatu fi baiti al-Atar cha bwana mkubwa huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi.
Ni Muhammad As-Sayyid.
Huyu ni ustadhu tahlili at-tibiyati bil markaz al-qawmi lil-buhuth. Huyu ni udhu al-majlis al-a'la li shu'uni al-islamiyya, raisu majlis al-idarati hay'ati al-i'jaz al-ilmi lil-Qur'ani wa sunna.
Wa sunna.
Huyu ni mwamba profesa huyu, profesori huyu, mwamba huyu ambaye ni al-ustadhu doktor, mwamba huyo.
Profesori huyo.
Haya, tuna Muhsin Aqili hapa, lakini kadhalika tuna Almawsuatu Dhahabia fi Tibbi Albadil, Dr.
Almus.
Muhammad Hani Mar'i.
Mar'i.
Tuna Majda Muhammad Ash-Shahawa katika Tibbu Albadil wa Mujizatu Alistishfa.
Shifa.
Tuna Almawsuatu Shamila fi Tibbi Albadil, sawa. Tuna Alqanunu fi Tibb cha Ibn Sina.
Sina.
Tuna Hani Mar'i mwamba huyu doktor, lakini tuna Mawsuatu Tibbi Al-A'shab mujallad wa kwanza na mujallad wa pili, na tuna Almawsuatu An-Nahli.
An-Nahli.
Bado huko katika maktaba yetu vimejazana vitabu vya kitibu.
Maktaba ni mambo na vyote hivi vimeshafanyiwa, yani tayari vimeshafanyiwa tafiti, zinabaki ni kuendelea kutoa tu siku baada.
Darsa letu la tatu baada ya hili darsa la pete, tunakuja sasa katika zile porojo alizozileta kuhusiana na dawa yetu ya balsam. Ndio utamuona sasa Ibnul Qayyim alivyotembea katika dawa ya balsam, ili aone sasa ya kwamba usije ukavamia fani usiyeijua katika hali za namna hiyo.
Balsam ili aone kwamba zijua tena, tulia kabisa.
Yani hata mtu ambaye anayesikiliza hizi mada alafu na yeye eti akadanganywa na huyu mtoto asiyejua katika ilmu ya tiba hata herufi moja, huyu atakuwa ni mtu jahil kupindukia mipaka.
Tena
Yani udanganywe na huyu mtoto ambaye herufi moja katika tiba haijui, alafu ndo huyo anakuja kutolea hukumu katika kile ambacho yeye hakijui katika hali za namna hiyo.
hajui.
Hii ni hatari sana, enyi ndugu zangu, katika mazingira kama haya. Katika hali ya namna hiyo, mimi nafikiri shughuli hapo imekwisha,
Nafikiri kasaidia tu upelelezi
kasaidia upelelezi, lakini kadhalika amewafanya watu sasa wajue tiba ni nini.
na
Jamani, tiba kuhusiana na suala la pete imo, kwa sababu maadini yote ambayo aliwaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii hayakuwekwa bure, yamewekwa kwa utaratibu maalum na yamewekwa maadini hayo ili yamtumikie mwanadamu.
Mwanadamu.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na haya shekhe, lazima tuwafahamu haya pia hawezi kupatikana kama si mwana tafiti, na ndio maana Uislamu unataka mtu afanye tafiti.
Sahihi kabisa. Kuna vitu vinavyoitwa al-ilaju at-tajrabi au at-tajribi, kwa maana matibabu yanayokwenda sambamba na tafiti na majaribio.
Majaribio
Kwa hiyo watu walichokifanya ni kufanya tafiti na wakafanya majaribio, fasara maswara, yakawa yale ambayo yaliyokuwa katika hali za namna hiyo.
yaliyokuwa
Wanafikia sisi tunakurupuka tu kuanza kusema sema kama tumekatika kichwa kama ulivyo wewe. Wewe ndio unakurupuka na kuanza kusema sema usioyajua. Wanafikia sisi tunakurupuka.
Vitu vinakuwa vimekaa mahala pake.
Fanya mchezo nini? Yaani tukikwambia yakuti nyekundu, tunajua asili ya yakuti nyekundu imeanzaje, imebeba maadini gani ndani yake, lakini imebeba al-ahmadu za aina gani ndani yake.
Ni gani?
Tunajua kabisa imebeba yani zile proteinati za aina gani kwa hali ya namna hiyo, na utendaji wake unakuwa ni wa hali ya namna gani.
Gani? Na utendaji wake kwa ujumla.
Wanafikiri sisi tunakurupuka? Hatari kabisa katika hali za namna hiyo. Inshallah mimi nitoe tu wito mmoja, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nikimalizia niwaambie ndugu zangu ambaye kwa sasa mnatufuatilia, msikose ile darasa linalofuata, ndio litakuwa tamu zaidi.
Basi
Hapa ninataka tu kumuonyesha huyu na kuwaonyesheni ya kwamba huyu mtoto kinachomsumbua ni hasad, husda.
Ni hasad.
Ana hasadi mbaya sana, na huyu ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu anasema tujilinde kutokana na wao. Yaani huyu sio kwamba ataishia kumuhusudu Yusuf Diwani tu. Huyu anawahusudu mashehe karibu 90% ya mashehe wa Tanzania na Kenya. Huyu ni hasidi mkubwa, anawahusudu. Huyu ni hasidi mkubwa, anawahusudu. Tena anawahusudu waliomzidi umri ambao yeye anaweza kuwa ni kijukuu. Hasadi imemtawala, hataki kumwona mtu akiwa katika makamu yake, lazima amparamie ili kumtia dosari, kama jinsi tulivyoona katika sifa za wana haramu ni kuwatia dosari watu katika majambo yao. Hili ni jambo ambalo huyu mtoto analo.
Analo.
Tazama, amewahi kumradi mufti wa Tanzania, yani Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali.
Bin Zubair bin Ali.
Alafu na wewe ambaye bila shaka sasa hivi unakaa hapa kumtazama huyu mtoto unajizima data, kwa maana Sheikh Abubakar Zubair, kwa maana mufti wetu hajui na hakusoma vitabu, anayejua ni huyu anayegugogugo katika mazingira kama haya.
Hajui. Anajua ni yeye.
Hivi kweli hata wewe unaona hilo kweli?
Aya, ukimtazama Shekhe Walidi Al-Hadi, huyu kamradi, sawa, alafu anataka kuonyesha kwamba yeye anajua kuliko Sheikh Walid, na wewe kweli unajizima data kwa huyu anajua kuliko mashekhe. Aya, huyu ni kamradi mpaka yule ambaye ni mwalimu wake mwenyewe katika klipu moja nishawahi kumsikia anamuongelea Kasim Mafuta kwamba ni mtu mwenye ikhlas, ni mtu safi, ni mtu hivi na hivi. Leo amekuwa hajui kitu, anayejua ni yeye, na wewe unakurupuka kwamba kweli anayejua ni huyu.
Yeye anajua kweli.
Aya, mashekhe wengi sana amefanya raddi.
Ni hatari. Ya Sheikh Samiri, Sheikh Ziwanda.
Kina Sheikh Samiri, kina Sheikh Mziwanda,
Nimemuona pia Sheikh Izzuddin.
Sheikh Izzuddin, Ad-Doktor Aweisi,
Nimemuona. Nimemuona pia Sheikh Al-Hatimi.
Sheikh Al-Khatimi.
Yani Hatimi, yani ni hatari tu kiukweli.
Hatari kubwa sana. Sasa eti unajizima data, wote wale vitabu hawajui kusoma, si wazimu?
Anajua yeye.
Yaani wote wale vitabu hawajui kusoma, anayejua kusoma ni huyu wa kugugo. Nyinyi mnaona hapo alipokaa katika korido yake, sikaweka vitabu huku na huku.
Hakuna siku hata moja
Kuna hata siku moja mlishawahi kumuona katika hiyo mada anayoradi hapo, kashika kitabu katika hivyo vitabu alivyoviweka hapo, anapita pale kwenye kitabu.
akatoka.
Mlishawahi kuona?
Haiwezekani.
Kwa nini unajua haiwezekani? Kwa sababu vitabu hivyo anavyoweka hapo hana hata hiki, hana hata kimoja.
Anachokijua.
Na hata yani anachokifanya ni kugugo Google, alafu anachukua zile kurasa alizoelekezwa katika Google, hapo katika hicho kikompyuta chake ndio anayasoma soma pale na kutafsiri tafsiri vya ovyo ovyo katika mazingira kama haya. Sio ilmu hiyo, hiyo ni ilmu bandia na ni upuuzi wa ilmu kupita kiasi katika mazingira kama haya.
Kwa kweli Saidi.
Hii mustawa wake wa nasari huu unasumbua sana, unaleta shida sana.
Italeta shida. Yaani balehe yake ya nasari.
Ya nasari itasumbua sana. Maarifa hana anachojua, na bahati mbaya pia na wajinga wa mfano wake ni wengi sana.
Na wao wanapongeza.
Mimi ninachoshangaa pia, namaliza haya maneno, ninachoshangaa pia kuna maeneo mbalimbali pia hizi klipu zetu tunapoziweka, kuna watu huwa wanakurupuka bila hata kufahamu. Sisi huyu mtoto mara nyingi sana, na ndivyo ilivyo, sisi huwa hatumjibu majibu makali mpaka yeye alete maneno ya hovyo hovyo.
Maneno ya hofu.
Akileta maneno ya hovyo hovyo, na sisi lazima tumjibu kiuhovyo kwa namna alivyokuja na uhovyo wake katika mazingira kama haya.
Alivyokuja. Hatuwezi kumtengenezea mazungumzo mazuri kati yeye kaja katika hofu.
Akija na kejeli na sisi tutampeleka katika kejeli zake.
Zipo tu.
Akija na maneno ya kishenzi na sisi tutampelekea maneno ya kishenzi. Sasa kuna lile genge lake wanajifanya kujizima data, eti hawaoni kejeli na maneno ya kishenzi anayosema huyu, eti wanaona nyinyi ndio mna maneno mabaya.
Unajua bana nyie bana muongelee tu vizuri, unajua.
Unaona akili za watu? Hakuna hiyo. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, mtu akikuvukia mipaka na wewe mvukie mipaka kwa kadiri ya namna alivyovuka yeye.
Sasa
Sasa yani jinsi atakavyokuja sisi tutampopoa vizuri kabisa.
yani kauli mbiu yetu ni ile ile, unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa.
Ndivyo utakavyopokelewa sahihi.
Kwa hivyo sisi kauli mbiu yetu ni ile ile, unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa, ndivyo huwa tunasema siku zote katika hali za namna hii. Mimi kwa ndugu zangu, hasa mtoto huyu utamua sana, na hii tumetazama leo katika masala mazima ya kipande hichi tu cha masala mazima ya pete. Nikwambieni tu kwa mtu ambaye shida ya pete ya aina yoyote ambayo anahisi kwamba itaenda sambamba na jina lake, basi nafasi hiyo ipo, pete zipo, utaweza kuipata na natija kubwa itapatikana, kwa sababu mambo haya yamefanyiwa tafiti yakabainika na faida tafiti zikapatikana. Ndio maana tukaja tukazungumza katika hadhira ya watu waweze kujua katika masala mazima ya pete. Lakini kubwa zaidi ni masala mazima ya matibabu kwa ujumla wake. Tiba zinafanyika kwa ufasaha wa hali ya juu kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu ambavyo atia wepesi, basi watu wengi wanaofanyia hupata natija iliyokuwa bora biidhnillah. Kubwa zaidi ni kwambia tu hasa ndio utamuua mtoto, lakini pia kwa watu wote ambao wao wana matatizo mbalimbali kama namna ambavyo tulivyosema wenyewe, kwa watu wana shida ya mapenzi katika ndoa zao, basi njooni ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara lami kuelekea jeshini, utapata tiba na ndoa, mapenzi yatatulia vizuri katika majumba yetu, kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa cha kufanya, namba unaziona hapo, mtafute Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, ataweza kusikiliza na kushauri na kwa mwongozo uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora Mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.